Mechi imetamatika na tuko na mashabiki wa Young Africans hapa. Kuda Boy yuko hapa baada ya mechi ushindi wa goli 1-0 kutoka ushindi wa goli 5 sasa imefika goli 1-0. Bwana, kwanza mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mungu mwanangu, niambie Sostenes.
Safi, vipi umeionaje mechi?
Mechi mzuri, tumecheza vizuri mpira, tumemiliki mpira kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, tumepata ushindi wa pointi 3 muhimu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote, kwanza kwenye mchezo huu wa NBC ni muhimu pointi 3, na sisi pointi 3 tumeipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi 3 hizo. Yeah.
Vipi mechi ulionaje leo? Ni kama Namungo walijipanga kweli kweli?
Hapana, Namungo hawakujipanga kama watu wanavyofikiria. Namungo wamekuja kucheza na Yanga Afrika, lakini kuna issue ambayo imetokea, watu wengi ili natakiwa walitambue wa Tanzania. Issue ambayo imetokea, Namungo wamepata ajali mashabiki zao, mashabiki wanne ambao wamefariki dunia. Sasa ukija kuzingatia Cedric Kaze, sisi tumekaa naye kwenye timu yetu kwa wema kabisa. Amefundisha Yanga, ameipa mafanikio Yanga, lakini tuliposikia kwamba kuna emergency ambayo imetokea kufariki kwa mashabiki wanne, tukaona sio vizuri, hawa ni ndugu zetu, kuwapa kipigo cha goli 5. Ukija kuangalia mashabiki wanne wamefariki, tutakuwa tumewapa mzigo mkubwa sana mashabiki wao, ambao itafanya hata wakirudi kule kusini wakaanze kutafutana, kutukanana na kufanyana vitu sio vizuri. Kwa hiyo tulichokiona kwamba tukaongea na Gamondi kwamba tupate pointi 3 muhimu, waambie wachezaji wako tuwalelee ndugu zetu kwenye dakika 85 89 tuchukue goli moja ili tupate pointi 3 muhimu na tuendelee kukaa kileleni.
Mbona kama furaha ilikatika sana, hamkufanya kwa makusudi?
Hapana, furaha haikukatika kwa wale ambao watu wanajua boli, lakini kwamba sisi wengi tulitambua kwamba Kaze tumeishi naye vizuri na football sio uhasama, football ni fair play. Kwa hiyo baada ya kupata yale matokeo ya pointi 1 ndio huwa tunawapa taarifa kwamba ndugu zangu, zile slogan za goli 5-5 zipo na zinaendelea, ila hawa ndugu zetu mashabiki wao wanne wamefariki dunia. Kwa hiyo lazima tupunguze dozi ili mradi na wao wajikute kidogo wapo kwenye furaha baada ya kuumia na matokeo ya goli 5, kwanza waumizwe na maumivu ya vifo vya ndugu zao.
Maumivu tu ya vifo vile.
Huku kwenye mechi ya leo matokeo nadhani watakuwa wanajifariji kwa kufungwa goli moja tu. Ukizingatia kila mtu anakuja hapa, iwe kimataifa anapigwa goli 5, iwe NBC anapigwa goli 5. Kwa hiyo ndugu zetu tulichofanya tukapiga goli moja ili mradi wao wasikitikie ndugu zao ambao wamefariki. Matokeo watafurahia kidogo, na ndio maana tukawafariji kwa kuwapiga goli moja ili mradi sisi tupate pointi 3 na tuendelee kukaa kileleni. Yeah.
Vipi mzee wangu, uliona manjonjo ya nani pale Gidida pale golini?
Nimeona na yalinikera.
Eh?
Yalinikera nikaona dawe kipa huyu. Laiti angeifahamu Yanga Afrika kwamba haikati tamaa mpaka dakika ya mwisho. Hili ithibitishe kwamba imepata au imekosa au matokeo ni sare. Pointi yangu ni nini basi ya kujivunia? Ni kwamba ushindi wa goli moja pia una thamani katika matokeo ya mpira, sio tu katika taifa letu la Tanzania na sio tu katika bara tu la Afrika, hata katika mabara ya Ulaya tunaona rekodi mbalimbali, timu mbalimbali. Mtu anakuambia bwana, la ile mechi kama fulani asingekosea pale ingekuwa sare, lakini hatimaye fulani kashinda goli moja, hatimaye amekaa kileleni. Sasa hata leo sisi Yanga Afrika tunastahili kufurahia goli moja hili. Tuondokane na mazoea. Kwanza kuna kitu ambacho namshukuru Mungu, tumeondokana na mazoea ya kusema lazima tano, lazima tano, lazima tungeka question mark. Kwa nini unasema lazima tano? Hakuna sita, hakuna saba, hakuna nane. Nilifurahi sana wana Yanga wengi leo walikuwa wanazungumzia leo watapigwa 7. Wengine watapigwa 9, 8, 10. Mimi binafsi nami nilikuwa tamani leo angefungwa 7, lakini kwa sababu moja ya matokeo yamekuwa ni goli moja, nasema Namungo ili goli moja kwenu ni faraja.
Vipi mzee wangu, kesho Simba anacheza na nyinyi ndio mmeshaanza kuchechemea hivi, ushindi wa goli moja?
Hey, Simba hata kama atashinda goli 3 kesho hawezi kukaa kileleni. Sisi tutabaki pale mpaka mechi ambayo tutaicheza ingine. Simba ashinde hata goli 3, ashinde goli 4, hawezi kukaa kileleni kwa sababu sisi tuna goli nyingi sana. Na sidhani kama kesho itamfanya ana uwezo Simba wa kushinda magoli 5 kuendelea. Uwezo huo hana. Ila papatu yake inaweza ikamfanya akapata ushindi wa goli 1 au goli 2. Lakini apambane anavyoweza. Hawezi kutushusha sisi kileleni. Nilikwambia ukimuona mtu kama anaongoza ligi basi ujue da Yanga Africa hajacheza. Na leo hii tunathibitisha hilo. Toka tumekaa kileleni hatushuki mpaka wao watakaopanda kileleni watuzidi mchezo, lakini tukiwa tupo kwenye michezo sawa, hakuna timu hata moja ya kutushusha sisi kileleni. Da Young Africans tupo vizuri, tupo vizuri, tupo vizuri sana, kuanzia wachezaji, technical bench, viongozi, Pamoja na mashabiki. Ukija kuangalia hakuna ambaye anautendea haki huu uwanja zaidi ya Yanga Africans. Yanga Afrika wakicheza uwanja unakuwa mdogo sana. Yote kwa yote, kama kungekuwa na uwezo wa kuongeza majukwaa kwa mbele, basi ilitakiwa waongeze ili mradi mashabiki wetu wote wakija waingie. Nishashuhudia hapa mashabiki wengine wanakuja wanarudi nyumbani kwao kwenda kutazama mpira huu kwenye vibanda umiza kutokana na uwanja umejaa. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano wa kuongeza majukwaa hata mashabiki 1000 basi wafanye hivyo ili mradi huu uwanja wa Azam Complex tuupe heshima yake kwa kujaza mashabiki wengi. Da Yanga Africa anaongoza kwa kujaza huu uwanja. Hakuna timu nyingine ambayo inaweza kuongoza kujaza huu uwanja. Na ndio maana hata Makolo walipoambiwa wachague uwanja, walichagua kule pale shamba la bibi kule. Walijua kabisa huu uwanja hawatauweza. Mara wamesema mbali, mara wamesema hivi, sababu kibao ambazo hazina msingi kabisa. Yeah.
Lakini uwanja unaosema uongezewe majukwaa ni uwanja wa watu, si mkajenge wa kwenu.
Azam huu uwanja hawezi kutendea haki huu. Huu watukabidhi sisi tuuite Yanga Complex mpaka tutakapomaliza shughuli zetu. Azam hawautendei huu uwanja haki. Wamepigwa na wale jamaa wale kutoka sijui wapi, sijui wale wametolewa kwenye mashindano ya CAF Confederation. Huu sisi tunautumia vizuri. Tumempiga mtu hapa aggregate 7-1 hapa mechi za kimataifa. Na nadhani mechi ijayo tutakuwa tunacheza na wale jamaa Al Merrikh ya Sudani. Wakija hapa tunapiga goli nyingi nyingi. Sisi ndio tunaweza kuutendea haki huu uwanja. Hakuna timu nyingine ya Tanzania hapa ambao wanaweza kuutendea uwanja haki Azam Complex zaidi ya sisi Da Yanga Africa.
Umeona lakini Erasto Nyoni leo?
Nyoni kafanya nini? Timu sisi tumeondoka na pointi 3. Au kakifanya nini Nyoni? Ukiangalia mpira kuanzia kipindi cha kwanza possession tumemiliki mpira sisi, kipindi cha pili possession tumemiliki mpira sisi mpaka mpira unaisha. Hakuna wakati hata mmoja ambao Namungo walituzidi sisi kwa kumiliki mpira. Yote kwa yote tumemiliki mpira kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Lakini kwamba watambue Namungo wasijione mashujaa sana kwa kufunga goli moja. Tumepunguza dozi kutokana na Namungo wamefiwa na mashabiki wao wanne, na sisi tukaamua goli 4 tuzipunguze, tuwape wagawane huko ili mradi wapate maumivu ya kufiwa na ndugu zao, sio maumivu ya goli 5 bila.
Vipi sasa mechi zinazokuja? Anakuja ni Mareki sasa mechi inayokuja.
Anakufa kama tumeweza kumfunga kwake goli 2 bila, tutashinda kumfunga hapa nyumbani.
1 bila wow.
Kwake kapigwa 2 bila.
Akija hapa si mnamfunga 1 bila.
Hatujawahi kumfunga mtu 1 bila uwanja huu mashindano ya klabu bingwa huu. Hapa akija mtu anakula 5, 3, 4. Tumemkosa tunaanzia 3. Ukisema tunamfunga goli 1 bila, sisi hatuwezi kucheza mpira kama huo. Apigwa mtu nyingi nyingi. Goli 1 bila tunaanzia kwenye robo finali na kuendelea. Sio kwenye makundi wala sio kwenye hii hatua ya awali.
Robo mnafika?
Robo, sio robo, sisi tunafika mpaka finali. Na nilishakwambia Sostenes kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu ambayo itaanza kumkabidhi ubingwa wa klabu bingwa ni Yanga Africa. Rais Engineer Hersi Said kamwambia Mama Samia Suluhu, tunakuahidi timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika ni Yanga Africans. Na kiukweli ukija kuangalia speech anazoziongea Hersi Said hajawahi kukosea, hajawahi kuongopa. Anachokuambia ndicho hicho hicho kinachokuja kutokea. Alituambia, ndugu zangu, timu ile ambayo mnaiona bora ya msimu uliopita nitaiongezea makali kuliko ya msimu huu. Na ukweli ukija kuangalia ndio imekuwa vile vile. Alituambia, ndugu zangu,
Twende.
Unanikata moli mwanangu. Aliniambia ndugu zangu, Faisal Toto kaondoka, msiwe na wasiwasi. Tamleta mtu hapa ambaye mnaweza mkamsahau Faisal Salum Fei Toto. Leo hii mashabiki wa Yanga hatumkumbuki Bangara, hatumkumbuki Juma Shabani, hatumkumbuki Fei Toto, hatumkumbuki Morrison. Kaleta wachezaji zaidi ya wale ambao wana quality nzuri sana. Engineer Hersi hajawahi kutuangusha. Na hili la kusema kwamba Mama Samia timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika itakuwa Yanga Afrika. Yeye ndo kasema na mimi na imani naye, na mwisho wa siku atakuja kufanya hivyo.
Shukrani sana.
Bana, one love mwanangu.